Mshukuruni Bwana kwa kila nini? Acha manung'uniko, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Madhabahuni ni mahali pa kumshukuru. Nitoe wito wa pekee. Ikiwa unatamani kumshukuru Mungu hata kwa kukuleta mchana wa leo kwenye makambi haya, unasema Bwana nisaidie. Tunapoimba ule wimbo nambari 3, wale waimbishaji wanapoenda kuimbisha ule wimbo nambari 3 wa Mungu atukuzwe, maana ametutendea mambo makubwa. Mungu ametusaidia mambo makubwa kwenye maisha yetu. Unasema Bwana nisaidie, Mungu natamani unisaidie, maana umeniokoa na mambo mengi, nami nakuja madhabahuni, maana madhabahuni ni mahali pa kumshukuru Bwana. Unasema Bwana atukuzwe, aliniokoa na mauti. Bwana atukuzwe, alinisaidia na changamoto. Bwana atukuzwe, aliniepusha hata na ile ajali. Unajua hospitali uliolazwa wewe, kuna wengine walilazwa lakini hawakuamka. Ujue mahali ambapo usiku ulioamka wewe, kuna wengine walilala usiku huo huo lakini hawakuamka. Mahali ambapo ulipokuwa unapita njia hiyo hiyo, wengine walipita lakini walipata ajali. Mahali ambapo kila siku jambo unafanya, kuna wengine walifanya jambo hilo hilo lakini walifariki. Mahali ambapo gari unasafiri nalo, kuna wengine walisafiri na gari kama hilo hilo lakini hawakufika salama. Mungu atukuzwe. Tumshukuru Mungu kwa matendo yake ambayo ametutendea. Wimbo nambari 3 tunapokwenda katika wito wa pekee. Ikiwa ndio ombi lako, kwa nini usisimame tuimbe huu wimbo? Unasema Bwana ninakushukuru kwa matendo makuu uliyonitendea. Hata usiku wa leo kuna wengine wamelala mauti, lakini na wewe ulilala, lakini Bwana amekuamsha. Hata chombo ambacho umetumia kusafiri kuja mahali hapa kambini, kuna wengine wamepata na ajali na chombo kama hicho hicho, lakini wewe Bwana amekufikisha salama. Kwa nini usimshukuru Mungu? Madhabahuni ni mahali salama. Wimbo nambari 3. Imetupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata katika afya ulionayo mshukuru Mungu. Bado Mungu ana neema, uko hai. Tutaimba beti la mwisho. Ikiwa ndio ombi lako, unasema Bwana nisaidie. Sogea mbele tunapokwenda kuomba, unasema Bwana uliniokoa na mambo mengi, Bwana ulinisaidia na mambo mengi. Ikiwa ndio ombi lako, kwa nini usipige hatua kuja mbele? Unasema Bwana ninakushukuru hata kunifikisha masaa haya ya jioni, hata masaa ya asubuhi. Unasema Bwana nisaidie, unaweza kupiga hatua. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, sogea njoo mbele. Unasema Bwana nisaidie, njoo tukuombee mbele. Unasema Bwana nisaidie. Unasema Bwana ninakushukuru kwa matendo makuu ulionitendea kwenye maisha yangu. Ni kweli nina ugonjwa, lakini wengine ugonjwa huo huo wamelala mauti. Kwa nini usisogee mbele useme? Unasema Bwana ninakushukuru hata kwa matendo makuu ulionitendea. Bwana uliniokoa na changamoto, ninakushukuru asubuhi ya leo. Kwa nini usisogee mbele mahali ulipo? Unaweza ukapiga hatua mbele ukaja, maana unamshukuru Mungu. Unasema Bwana uliniokoa, ili mchungaji anapokuja kuomba, Bwana anapokuja mchungaji anapokuweka mikononi mwa Bwana, unaweza ukapiga hatua kuja hapa mbele, unasema Bwana ninakushukuru, uliniokoa na changamoto nyingi. Bwana ninakushukuru, ninatamani kuendelea kukushukuru kwenye maisha yangu, maana uliniokoa. Usafiri niliosafiri mimi, wengine walilala mauti. Usiku nilioamka mimi, kuna wengine walilala mauti. Je, si jambo la kumshukuru Mungu? Madhabahu ni mahali pekee pa kumshukuru Mungu. Mzee Bruno anapokuja kuwaweka mikononi mwa Bwana, mshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea. Mimi sijui Bwana amekutendea nini, lakini ninaamini kila mtu ana jambo ambalo Bwana amemtendea. Madhabahuni ni mahali pa kumshukuru Mungu. Bwana awabariki.
Tuombe.
Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya rehema zako nyingi juu ya maisha yetu. Tunasema asante kwa upendeleo mkubwa ambao umeendelea kuonyesha katika maisha yetu. Tunasema asante kwa nafasi na muda kama huu, maana Mungu wetu wa mbinguni, wako wengi watamani kufika katika makambi ya mwaka huu lakini hawakuweza. Lakini ni rehema zako nyingi juu ya maisha yetu Bwana, na tumetafakari kwamba kwa kila hatua ya maisha yetu tunapaswa kukushukuru wewe Mungu wetu wa mbinguni. Tumekuja mbele zako Bwana tukishukuru sana, tukishukuru kwa upendo wako wa pekee, tukishukuru kwa uzima ambao umetupatia Bwana, tukishukuru kwa uhai ambao umetupatia Bwana, tukishukuru kwa utukufu wako wa pekee ambao unaendelea kuonekana katika maisha yetu Mungu wetu wa mbinguni. Mchana wa leo Bwana, tupatie moyo wa kushukuru, tupatie moyo wa kuendelea kumimina mawazo yetu kwako ambayo ni chanya kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wakati fulani tumewaza tofauti na kile unachokifanya katika maisha yetu, lakini Mtakatifu, kupitia neno la mchana wa leo likaendelee kuinua mioyo yetu kwako, tukajue hata tunapitia changamoto, wewe Bwana tunapaswa kukushukuru. Tunapopata mafanikio tunapaswa kukushukuru wewe Mungu wetu wa mbinguni. Tembea nasi, kaa nasi, utuongoze, maana tumeomba hivyo kupitia kwa Yesu Kristo. Amina.